Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamu Allahi azza wa jal, wa khayra al-hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Tupo katika babu salati tatawu'i. Huu ndio mlango tulionao na kipengele tulichokuwa tunaondokea nacho leo, heading yake inasema salatul witri. Baada ya kusoma salatul kusufi, kwa sababu huu ni mlango ambao unazungumzia sala za sunna. Kwa hiyo akaanza shekhe na salatul kusufi, sala ya kupatwa kwa jua au mwezi, halafu inayofuatia ameweka salatul witri. Salatul witri kama wanavyosema maulama, sawa eh? Kama wanavyosema maulama. Lakini kwanza tuendelee kwenye hichi kitabu, alafu kama kuna maelezo tutayatoa baadaye. Sheikh hapa anasema wa salatul witri sunnatun muakkadatun, na sala ya witri ni sunna iliyogogotezwa. Dawama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi, Mtume wa Allah aliidumisha sala hii hadaran wa safaran, akiwa yupo mjini hana safari na akiwa yumo safarini, hakuacha kusali witri Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa ndiyo basi. Dawama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama alayhi, Mtume aliidumisha sala hii, sawa, hadaran wa safara, akiwa yupo mjini na akiwa safarini. Wa hatha an-nas alaiha, na akawahimiza watu, sawa, na akawahimiza watu kwenye hiyo sala ya witri. Wa aqalluhu rak'atun, uchache wa sala ya witri ni rakaa moja, uchache wake. Wa aktharuhu, na wingi wake, ihda ashrata rak'atan, ni rakaa 11, sawa eh? Na maelezo mengine ambao wanaona ni rakaa 13, hiyo kauli ipo na ina adilla, tutaona mbele huku biidhnillahi alkarim. Na wengine wanaona salatul witri ni rakaa tatu, sawa eh? Watu wa Abu Hanifa akiwemo Abu Hanifa mwenyewe anaona sala ya witri ni rakaa tatu, sawa eh? Ni rakaa tatu. Tena wao wanaona mtu asali rakaa mbili halafu asitoe salamu anyenyuke, sawa eh? Asitoe salamu anyenyuke kama vile sala ya maghrib. Tumefahamiana? Ha.
Shehe,
Akae tashahudi asome, alafu anyanyuke juu. Sawa? Anakuja kumalizia rakaa ya tatu, hapo ndio akija atakaa tashahudi nyingine na atatoa salamu. Kwa hiyo tashahudi mbili na salamu moja au salamu mbili. Tayib. Anasema shekhe, wa waqtuhu min salati al-ishai ila tulu'i al-fajri, wakati wake sala ya witri inasaliwa wakati gani? Ni baada ya kumalizika sala ya isha, yani mtu baada ya kusali sala ya isha, sawa. Wal afdalu, na bora zaidi, muda mzuri zaidi wa kusali salatul witri, an yakuna akhira salatihi, mtu sala hii aifanye ndio iwe ya mwisho katika zile sala zake, iwe ndio sala yake ya mwisho. Wa waqtuhu min salati al-ishai ila tulu'i al-fajri, na muda wake wakati wake ni kuanzia sala ya isha, baada ya kumalizika sala ya isha ila tulu'i al-fajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Wal afdalu, na jambo bora zaidi, an yakuna akhira salatihi, iwe ndiyo sala yake ya mwisho huyo anayesali. Baada ya witri asisali tena sala zake, sala nyingine za sunna, bora zaidi. Kwa hiyo kumbe inafaa kusali sala nyingine Baada ya kusali witri inafaa kusali sala nyingine au kuongeza rakaa nyingine, lakini kama tutakavyoona mbele karibuni, karibu mbele kidogo tu hapa inshallah. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra. Ij'alu akhira salatikum, sawa, ifanyeni ya mwisho sala yenu bil-laili, sawa, usiku, witra ni witri, yani ij'alu akhira salatikum bil-laili, sala zenu za usiku mnaposali, basi sala ya mwisho mtakayosali katika sala za usiku witra, salini witri, yani ifanyeni sala ya witri ndio sala ya mwisho. Tumefahamiana vizuri? Ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ifanyeni sala yenu ya mwisho ya usiku ni sala ya witri. Muttafaqun alayhi. Waqala, na Mtume wa Allah akasema, man khafa alla yaquma min akhiri llaili, yule anayechelea anayehofia ya kwamba hatasimama mwishoni mwa usiku, yani mtu ambaye anaogopa na kuhofia na kuchelea, nikilala mimi kama sikusali witri kabisa, basi usiku usingizi utanichukua, utanipitia na naweza kuja kuamka pengine aidha muda wa witri umeshamalizika. Sawa? Kwa hiyo mtu anayehofia hivyo, falyutir awwalahu, na asali hiyo witri mwanzo wa usiku. Wa man tamia an yaquma akhirahu, na yule ambaye anatamaa ya kwamba atasimama mwisho wa usiku, sawa, mwenye tamaa hiyo, falyutir, sawa, akhira al-laili, na asali hiyo witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri al-laili, kwani hakika sala ya mwisho wa usiku mashhudatun, ni yenye kushuhudiwa. Sawa, wadhalika afdalu, na hiyo ndiyo bora, kufanya hivyo ndiyo bora. Rawahu Muslimun. Haya maelezo tumeyafahamu vizuri, na yarejea tena kidogo. Salatul witri, sala ya witri ndiyo mlango huu alioweka shekhe, sala za sunna. Anasema salatul witri, wa salatul witri sunnatun muakkadatun, na sala ya witri ni sunna iliyogogotezwa. Sawa, dawama nabiyu sallallahu alayhi wasallam alayhi, ameidumisha hii witri Mtume sallallahu alayhi wasallama hadaran wa safara. Sawa, akiwa yupo mjini haimo safarini alikuwa anasali witri, na hata akiwa safarini alikuwa anasali witri. Wa hatha nnasa alayhi, na akawahimiza watu, sawa, akawahimiza watu juu ya kuiendeleza na kuisali salatul witri.
Wa aqalluhu rak'atun, uchache wake ni rakaa moja. Wa aktharuhu ihda ashrata rak'atan, na wingi wake ni rakaa 11. Wa waqtuhu, na muda wake, min salati al-ishai, ni kuanzia sala ya isha inapoingia, unaposali sala ya isha wewe, basi kuanzia pale ila tului alfajiri, unaendelea muda wa kusali witri mpaka kuchomoza kwa alfajiri, ndio unafika mwisho wa kusali salatul witri. Wal afdalu an yakuna akhira salatihi, na jambo bora zaidi hiyo witri iwe ndiyo ya mwisho katika sala zake, iwe ndiyo sala yake ya mwisho katika ule wakati wa usiku, yani zile swala za usiku za kujitolea ambazo haziko katika arrawatib. Sawa, yani ukitoa ile kablia ya alfajiri, basi sala yako ya mwisho utakaosali katika nyakati za usiku inatakiwa iwe ni witri. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ifanyeni sala yenu ya mwisho ya usiku ni witri. Muttafaqun alayhi. Waqala, na Mtume wa Allah akasema, man khafa alla yaquma min akhiri al-laili, anayehofia anayechelea ya kwamba hatoweza kusimama mwisho wa usiku, yani kuanzia pinga pinga pale la saa 9:30 kuendelea 10 na kidogo, ule muda wa mwisho, sawa eh? Ambaye anahofia hatoweza kusimama muda ule, basi falyutir awwalahu, sawa eh? Na asali witri mwanzo wa usiku, yani baada ya kumaliza kusali isha tu, basi wewe kaa pembeni, sali sala yako ya witri. Waman tamia an yaquma akhirahu, na yule aliye na tamaa ya kusimama mwishoni mwa usiku, falyutir akhira al-laili, na asali witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri al-laili, kwani hakika sala ya mwisho wa usiku katika hizi swala za sunna, mashhudatun, hii ni yenye kushuhudiwa, malaikatu rahman wanaishuhudia na Allah mwenyewe anaishuhudia. Wadhalika afdal, na jambo hilo ni bora zaidi. Katika maelekezo ambayo tuko nayo, sawa eh? Katika maelekezo ambayo tunapaswa kuyafahamu na kuyaelewa ni kama hivi ifuatavyo. Al-Sheikh As-Sayyid Sabiq katika kitabu Fiqh Sunnah ukurasa nambari 133 anasema alwitru, sala ya witri, sawa eh? Anasema fadluhu wa hukmuhu, fadhila zake hiyo sala ya witri na hukumu yake. Alwitru sunnatun muakkadatun, sala ya witri ni sunna iliyogogotezwa kama tulivyoona kwenye Manhaju Salikin. Hatha alayhi rasulu sallallahu alayhi wasallama, ameihimiza sana swala hii Mtume wa Allah, waraghaba fihi, na akawaraghibisha watu, sawa eh? Akaitaja kwa kuwaraghibisha na kuwapendezesha watu na kuwahimiza waifanye. Fa an Ali radhiyallahu anhu annahu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, innal witra laysa bihatmin, hakika sala ya witri sio lazima kwenu. Sawa eh? Laisa bihatmin ay laisa bilazimin, sala ya witri sio lazima kwenu. Ka salatikumul maktuba, kama hizi sala zenu za fardhi, sala ya dhuhri, al-asri, maghrib, al-isha, as-subhi, sio lazima kwenu kama hizi sala za fardhi. Walakinna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam autara, lakini mtume wa Allah alisali witri. Sawa. Thumma qal, halafu akasema, ya ahla alquran autiru, enyi watu wa Quran, yani ambao wamehifadhi Quran, salini witri.
Fa inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, pia inasoma kwa kutiwa fatha wau, salatul watru, salatul watri, sawa eh? Inasoma kwa kutiwa fatha wau au kwa kutiwa kasra. Fa inna Allaha watrun imekuja pia hivyo, fa inna Allaha watrun, sawa eh? Ya ahla alqurani autiru, enyi watu wa Qurani salini witri. Fa inna Allaha watrun, hakika ya Allah ni witri, yani ni mmoja pekee eh? Ay annahu ta'ala wahidun yuhibbu salata alwitri au salata alwatri, anapenda sala ya witri, wa yuthibu alaiha, na anailipa thawabu. Sawa eh? Haya, yarhamukallah. Wama dhahaba ilayhi Abu Hanifata min wujubi alwatri au alwitri, na kwenye ile kauli na msimamo aliokwenda nao Abu Hanifa kwamba sala ya witri ni wajib, sawa fa madhhabun dhaifun, haya ni madhhabu dhaifu, ni madhhabu manyonge. Imamu Abu Hanifa anaona kusali salatul witri ni wajib, na usiposali witri basi ni sawa sawa na uliacha nini? Sawa sawa na uliacha sala ya alfajiri au sala ya dhuhuri au sala ya alasiri au sala ya maghrib au sala ya isha. Lakini anasema famadhhabun dhaifun, haya ni madhhabu dhaifu. Qala Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir anasema la a'lamu ahadan wafaqa Aba Hanifata fi hadha, mimi simtambui mwana wa chuoni yoyote aliyewafikiana aliyemuunga mkono Abu Hanifa kwenye msimamo huu. Simtambui mimi msomi yoyote aliyemuunga mkono Abu Hanifa kwenye hilo. Sawa eh? Haya. Wa inda Ahmad wa Abi Dawuda wa An-Nasa'i wa Ibn Majah anna al-Mukhdiji, sawa rajulun min Bani Kinana. Kuna sahaba mmoja anaitwa Mukhdiji. Hapana, kuna mtu mmoja anaitwa Mukhdiji katika kabila, anatoka katika ile kabila la Bani Kinana. Akhbarahu rajulun min al-ansar, sawa, yukna Aba Muhammad, alimpa habari mtu mmoja katika maansar anayeitwa Abu Muhammad, kunia yake, anna alwitra wajibun, kwamba sala ya witri ni wajib. Faraha al-Mukhdiji, sawa, ila Ubada ibn Samit, sawa, ila Ubada ibn Samit, akatoka asubuhi mapema kabisa akamfuata sahaba wa Mtume Ubada ibn Samit. Fadhakara lahu anna Aba Muhammadin yaqul, akamtajia kwamba Abu Muhammad anasema alwitru wajibun, witri ni wajib. Faqala Ubada ibn Samit kadhaba Abu Muhammad. Ubada ibn Samit akasema kwamba kadhaba Abu Muhammad, amekosea Abu Muhammad. Linapotumika neno kadhaba, sisi tunafahamu maana yake ni nini? Kadhibun, uongo, sio? Uongo ina maana, yani neno kadhib lina maana wakati mwingine akhtaa, yani unaposema kadhaba fulani, yani akhtaa fulani, amekosea. Sawa eh? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, sababu ya kukwambieni amekosea, mimi nilimsikia Mtume anasema khamsu salawatin katabahunna Allahu tabaraka wa taala ala alibad, sala tano tu hizi ndizo alizozifaradhisha Allah kwa waja. Man ata bihinna lam yudayya minhunna shay'a, atakayekuja nazo sala tano hakupoteza chochote. Istikhfafan bihaqihinna, kwa kuhofisha, yani kwa kudogesha, sawa, ile haki ya hizi swala, hakuna chochote ambacho alipuuza akakidogesha akakidharau, aliziswali na kuzifuatilia na kuzitekeleza kama alivyotakiwa. Kana lahu inda Allahi tabaraka wa taala ahdun an yudkhilahu aljannata, mtu atakayekuja na ibada ya sala, Sawa, akiwa kaitekeleza itakiwavyo, hakuna sehemu kamisi kidogo, basi ana ahadi huyu mbele ya Allah ya kuingizwa peponi. Waman lam yati bihinna, na ambaye hakuja nazo hizo sala tano, bimaana huyu hakusali moja kwa moja, falaisa lahu inda Allahi ahdun, kwa maana hakusali itakiwavyo. Sawa, kaja nazo lakini ndani yake kuna kumisimisi sehemu nyingi sana, au kuna mapungufu ya kusudi ya kujitakia. Mapungufu ya kusudi ya kujitakia ni yapi kwenye sala? Ni yapi? Kusali kinyume na mafundisho. Yaani watu kama tunavyoona leo wengi hawasomi wakapata ilmu hasa ya ibada ya sala ilivyo, wanasoma vile alivyofundishwa tu mtu na shekhe wake au alivyomuona babake anasali anafanya, na yeye ndo anafanya hivyo. Sasa hana habari wala muda wa kujifunza. Ikiwa ndivyo ni hivi, ikiwa sivyo ndio hivi hivi. Huku ndio kufanya makosa kwa kukusudia. Sawa eh? Haya, anasema atakayekuja akiwa hakuzitunza na kuzichunga vizuri sala basi hana ahadi mbele ya Allah kuingia peponi. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Sawa eh? Hiyo ni kauli ambayo haina uhakika, ni kauli ya njia panda. Ukienda mbele ya Allah umeswali wewe sawa, lakini swala yako namna ulivyokuwa unaswali sawa, hukuwa ukichunga mafundisho, ulikuwa unaswali tu unavyotaka wewe, basi huna ahadi ya kuingizwa peponi wewe. Sawa, unaingia kwenye mashiatillah. Akitaka mwenyewe atakuadhibu na akitaka mwenyewe atakurehemu wewe, atakusamehe madhambi yako. Sasa hilo halina uhakika. Usije ukasema ah, bwana mimi na uhakika Mungu atanisamehe mimi. Huna uhakika huo. Tengeneza ibada yako kwa mujibu wa mafundisho ili uingie kwenye dhamana, usiingie kwenye bahati nasibu. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Haya. Na katika hadithi inayoonyesha kwamba salatul witri sio wajib, sawa, an Talhata ibn Ubaidillah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah, hakika mtume wa Allah amesema, khamsu salawatin katabahunna Allahu fil yawmi wal lailati, sala tano amezifaradhisha Allah usiku na mchana, masaa 24. Sawa eh? Faqala al-a'rabi, yani al-a'rabi, mbedui mmoja akasema, hal alayya ghairaha, je, kuna swala nyingine ambayo ni wajibu kwangu mimi ukitoa hizi swala tano? Qala la, Mtume Allah akamwambia hakuna swala ya lazima kwako, illa an tatawwa, isipokuwa utakapotoa juhudi mwenyewe tu ya khiari yako, utakaposwali sunna tu kwa khiari yako mwenyewe, sio za lazima hizi. Swala za sunna za kujitolea zipo, lakini zile za lazima ulizowajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hizi tano tu. Tumefahamiana vizuri? Haya, waktuhu, wakati wake hii salatul witri. Ajmaa alulamau ala anna waqta alwitri, wamekubaliana na kukusanya kauli moja tu maulamaa, na wamesema hakika salatul witri la yadkhulu illa ba'da salati al-isha. Sawa eh? Yani wakati wa sala ya witri hauingii isipokuwa baada ya kumalizika sala ya isha. Wa annahu yamtaddu ila alfajri, na kwamba muda wa sala ya witri unaendelea na kurefuka we mpaka kuingia kwa alfajiri, ndio unafikia mwisho wa witri. Fa an Abi Tamim al-Jayshani, sawa radiyallahu anhu anna Amr ibn al-As khataba an-nasa, sawa, يوم الجمعة, Aliwahutubia watu siku ya Ijumaa. Faqala, akasema, inna Aba Basra tahaddathani, hakika Aba Basra alinihadithia mimi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Allah amesema, inna Allaha zadakum salatan, hakika Allah amekuzidishieni sala nyingine, wa hiya alwitru, nayo ni sala ya witri. Fasalluha fima baina salati al-ishai ila salati al-fajri, isalini sala hii sawa katika ule muda uliopo baina ya sala ya Isha na sala ya alfajiri, huu muda wa katikati hapa ndio isalini sala ya witri. Qala Abu Tamim fa akhadha biyadi Abu Dharr fasara fi almasjidi ila Abi Basrata faqal anta sami'ta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma qala Amr? Qala Abu Basrata ana sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Haya. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maelekezo yake sasa na utaratibu wake, Mtume wa Allah alikuwa yutiru awwala al-laili, anasali witri mwanzo wa usiku, wa awsatuhu. Sawa eh? Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiru, sawa awwala al-laili, alikuwa akisali witri mwanzo wa usiku, wa awsatahu wa akhirahu, na katikati ya usiku, sawa na mwisho wa usiku. Nini tunajifunza hapa? Maana yake swala ya witri unaweza ukaiswali sasa hivi baada ya kumaliza kuswali isha tu ukaswali witri pembeni, sawa Na unaweza ukaenda nyumbani ukapumzika kidogo na kama kuna chochote kile cha halali utakataka kufanya utafanya, pengine kwenye saa sita sita huko 5:30 7 ukasimama ukasali witri jaiz, au ukasubiri mpaka 9:30 10 ndio ukasali witri. Hayo yote yamekuja. Rawahu Ahmad bisanadin sahihin. Wa an Abdullah ibn Abi Qais qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha an witri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat, nilimuuliza mama Aisha, Abdullah ibn Abi Qais anasema nilimuuliza mama Aisha radhiyallahu anha kuhusu witri, namna alivyokuwa akisali witri Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wakati gani na wakati gani na wakati gani. Faqalat, mama Aisha akasema, rubbama autara, sawa awwal al-laili, awwalul laili, wakati mwingine alikuwa akisali witri mwanzo wa usiku, wa rubbama autara min akhirihi, na muda mwingine alikuwa akisali witri mwisho wa usiku. Qultu, nikamwambia, kaifa kanat qira'atuhu, vipi kilikuwa kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hiyo sala ya witri? Akana yusirru bilqiraati, sawa hamzatul istifham. Je, alikuwa akisoma kwa siri? Kile kisomo chake namna alivyokuwa anasoma, alikuwa anasoma kwa siri, am yajhar, au alikuwa anasoma kwa sauti? Sawa Akana yusirru bilqiraati am yujhir, sawa alikuwa akisirisha kisomo au akidhihirisha? Qalat, mama Aisha anasema, kullu dhalika kana yafalu, yote haya Mtume wa Allah alikuwa anafanyaje? Alikuwa anayafanya. Unaweza ukasoma kwa siri kisomo chako kuanzia suratul Fatiha mpaka suratu An-Nas, yani rakaa ya kwanza kama umeswali tatu mathalan, na rakaa ya pili na rakaa ya tatu, kile kisomo unachosoma cha sura, sio tasbihi za kwenye rukuu na kwenye sijda au baada ya kuja kwenye i'tidal, au baada ya kunyanyuka kwenye kitako baina ya sijida mbili, sio hizi zinazozungumzwa hivi, sio visomo, zile ni adhkar. Tumefahamiana? Haya, Kullu dhalika kana yafalu wa rubbama asarra wa rubbama jahar. Wakati mwingine alikuwa anasoma kwa siri, wakati mwingine alikuwa anasoma kwa dhahiri, anadhihirisha. Wa rubbama ightasal fanam, na wakati mwingine anampa nyongeza ya ziada. Mtume wa Allah alikuwa anakoga halafu analala. Wa rubbama tawaddaa fanama, na wakati mwingine alikuwa anatawadha udhu tu, hakogi, anatawadha udhu halafu analala. Taani fil janaba. Mama Aisha hapa anakusudia na kwenye janaba, sawa eh? Kwamba Mtume alikuwa akisali mwanzo wa usiku, katikati ya usiku na mwisho wa usiku. Alikuwa akisirisha kisomo muda mwingine na muda mwingine akificha kisomo. Lakini ukiachana na hiyo swala ya usiku, siri nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, alikuwa anapokutana na wake zake, sawa, basi alikuwa anakoga siku nyingine ndio analala, anakoga janaba ndio anafanyaje, analala. Lakini pia siku nyingine ilikuwa ana stanji vizuri, halafu anachukua udhu, anakwenda kulala, anakuja kukoga kwa ajili ya kuenda msikitini kusali swala ya alfajiri, sawa eh? Haya, lakini hata masahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akisali mwanzo wa usiku. Baada ya kusali Isha tu alikuwa anakwenda zake nyumbani kwake, anasali witri kabisa. Yani kama anapata riziki pale labda asha au anapumzika kidogo, halafu anasali witri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, yeye alikuwa anasubiri mpaka mwisho wa usiku kwenye saa 10 10 huko. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana tabia ya kuangalia jid za masahaba wake, sawa. Abu Bakri alikuwa anasoma kwa siri kile qiraa, tumefahamiana eh? Na Umar alikuwa anasoma kwa sauti, sawa. Ehe, sio siri ile ya moja kwa moja na sio ile sauti ya moja kwa moja. Mtume akamwambia Abu Bakrin, nyanyua sauti kidogo, sawa, na akamwambia Umar, shusha sauti kidogo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ina maana kama unaswali wewe witri, unatakiwa uswali kwa sauti ambayo ni saizi yako wewe. Tumefahamiana vizuri? Ni saizi yako wewe mwenyewe, labda kama mwanamke wako mule nyumbani, chumbani au ukumbini. Tumefahamiana vizuri? Usisali tena ikawa wengine huko wagonjwa nani wote wanahamanika kwa sababu ya wewe eti wasali. Na hapa ndio tutapata kuona kosa kwa wale ambao wanaswali witri wao kwa bomba, wakati ambao watu wamefanyaje, wamelala, au wengine pale wanasoma Qur'an, wengine wanaleta adhkar kwa idadi, wanahesabu. Mtu unakuwa unamchanganya sasa, kile qira unamchanganyia au adhkari unamchanganyia, anasahau. Tumefahamiana eh? Kufanya vile si bora hata kidogo. Sala za nani hizi, hata kama ni vipi, yani kama ni bomba mathalan, basi inatakiwa bomba iwepo ya nje na kwa hiyo kama ni sala mnatumia bomba, bomba ni wasila, sawa eh? Sio haramu eh? Kama wanavyosema baadhi aljuhala, sawa. Bomba, kutumia bomba hii, sawa eh? Si haramu wala sio bid'a. Hii ni wasila, inamsaidia mtu kufikia kwenye lile lengo la kusoma, inampa wepesi, inamhifadhia baadhi ya nguvu ambazo alikuwa azitumie, kwa zinapata kuhifadhika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya bomba, ile sauti yake inapata kusaidiwa na bomba. Alikuwa anyanyue sauti kubwa ili waliokule wengine wasikie, mathalan kama mtu anasalisha, sawa. Lakini anapotumia bomba, hata kwa sauti ya saizi tu kama mimi hapa, lakini sauti inaenea. Tumefahamiana vizuri?
Kwa hiyo inatakiwa iswaliwe kwa bomba ya ndani, na si jambo la busara wala si jambo zuri kutumia bomba ya nje. Huku ni kujionesha, sawa? Na hizi ni swala za siri, ni swala za wacha Mungu, ni swala za kujificha ficha, sawa? Hata kama mnaswali kwa pamoja, basi tumieni bomba saizi yenu. Wengine muda ule ambao nyewe mnasali, wao ndio muda wao wa kupumzika, usiwakere. Lakini wengine ni wagonjwa, na unakuta ile bomba kama kwamba ndo kaekewa ili sikio hapa ndo inaingia hasa mle ndani mwake, unakuwa unamhamanisha mtu kwa ndani yake, huenda ukabeba dhambi. Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, kwa ibada ya kujitolea, lakini ndani yake kuna lela lazima ulilolazimishwa wewe kutokuwakera watu na zaidi majirani, sawa? Kuondosha maudhi yako kwa majirani zako ni jambo la wajibu kwako Sheikh, si khiari kwamba ukitaka utaishi na jirani vizuri, hukutaka utamfanyia utakavyo, si khiari, hujapewa khiari hiyo, sawa? Haya, kwa hivyo bora zaidi mtu asali mwisho wa usiku, lakini Mtume kasali mwanzo wa usiku, kasali katikati, kasali na mwisho wa usiku. Haya, idadi ya rakaa, sawa, za sala ya witri. Qala at-Tirmidhi, Imamu at-Tirmidhi anasema ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallama, sawa, alwitr bi thalath, sawa, bi 13 rak'atan, bi 13 rak'atan, sawa. Imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sala ya witri rakaa 13, wa 11 rak'atan, na rakaa 11, wa 9 wa 90, sawa, na rakaa 9, wa 70, na rakaa 7, wa 50, na rakaa 5, wa 30, na rakaa 3, wa wahidatin, na rakaa 1, sawa. Qala Ishaqu ibn Ibrahim, maana ma ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallama, maana ya haya maneno aliyosema Imam Tirmidhi kwamba imepokelewa kutoka kwa Mtume na kusimuliwa kwamba yeye Mtume kana yutiru bi 13 rak'atan, alikuwa akifanyaje? Akisali witri rakaa 13. Annahu kana yusalli min al-layli 13 rak'atan ma'a al-witri, maana yake ni kwamba Mtume wa Allah alikuwa akisali rakaa 13 pamoja na witri, yani min jumlatiha alwitr, sawa. Katika jumla ya hizi rakaa 13 ilikuwemo witri. Fanusibat salatu llail ila alwitr, ikanasibishwa na kuegemezwa sala ya usiku kwenye witri. Haya, wayajuzu adau lwitri rak'ataini, na inafaa kuiswali swala ya witri rakaa mbili mbili, ay yusallimu ala rasi kulli rak'atain, mtu asali rakaa mbili atoe salamu, asali tena rakaa mbili atoe salamu, asali rakaa mbili atoe salamu. Inafaa kufanya hivyo. Thumma salatu rak'atin, halafu anasali rakaa moja mathalan bitashahudin wa salam, wa tashahudi moja na kutoa salamu. Yani mathalan umekusudia wewe usali rakaa ngapi? 5 au 7. Unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili tena unatoa salamu, unasali rakaa mbili tena unatoa salamu, halafu unasimama unasali rakaa moja. Tumefahamiana eh?
Unasoma tashahudi, unatoa salamu. Haya, kama yajuzu salatul kulli bitashahudaini wa salam, kama ambavyo inafaa sala zote sawa zenye rakaa zaidi ya mbili.